Kwenye mapato yote ghafi wanayokusanya katika halmashauri, 10% ya mapato yote, kama wanakusanya bilioni 100, 10% ya bilioni 100 iende kwa ajili ya makundi maalum. Mojawapo ni la vijana ambayo nitapata 4% katika ile 10%. Kundi la pili ni la wanawake ambayo litapata 4%, na kundi la tatu ni la watu wenye ulemavu ambalo nalo litapata 2% kwa sababu ya population records za kwao. Kwa hiyo katika kufanya hivi kijana anapata haki ya moja kwa moja bila kujali rangi yake, bila kujali chama, bila kujali kokote. Anaenda kwenye halmashauri yake, anapeleka wazo la biashara au mpango kazi, anaenda kupewa mkopo. Mkopo huu tunaita mkopo, lakini ni kwa sababu ni revolving fund, lakini ni kama anapewa fedha kama startup capital, fedha ya kuanzia, kwa sababu haina riba. Ataichukua fedha ile kwa mwaka mzima, ataizungusha bila kudaiwa, na baadaye ndio ataanza kufanya marejesho. Lengo ni nini? Ni kumsaidia kijana huyu ambaye hana mtaji, kwa sababu changamoto jamani ni mtaji. Leo umemwambia kijana eti njoo na nini na collaterals, benki akienda anaambiwa njoo na hati ya nyumba, anaitoa wapi? Mzazi mwenyewe unaweza kukuta ana nyumba mpaka kipindi hicho, lakini hana hati. Tupo wengine ambao tumezaliwa kwenye nyumba za kupanga, unaniambia mimi nilete hati kama sharti, naitoa wapi kama kijana? Lakini pia unaniletea masharti ya kwamba uwe na mali isiyohamishika. Inahamishikaje sasa? Mimi mwenyewe nahamishika, ni kijana, naitoa wapi mali ya kuhamishika? Kwa hiyo tutatengeneza mfumo ambao utamfanya kijana kusiwe na masharti magumu ya yeye kuweza kupata. Huyo ni kwa yule ambaye hayuko kwenye hiyo trend. Lakini wapo vijana ambao wameshakuwa sasa wameanza biashara na kadhalika. Tumeenda kubana mabenki yarudishe riba katika kutoka kwenye 23% sasa hivi benki nyingi ziko 11%, 9%, na kuna nyingine zimeenda single digit 9%. Zipo mfano ya benki nikitaja hapa mtasema ni matangazo, lakini nadhani ongeza kuwalipia huko, lakini nitataja kwa vijana wenzangu kwenye platform isiyo nyingine, kwa sababu naweza nikataja benki pia nikataja mbili afu nyingine wakasema kwa nini ututaje, kwa hiyo ikawa kama ugomvi. Sitangazi biashara ya mtu, lakini nasema mabenki tumehakikisha kwamba nayo yanapunguza riba ili watu waweze kukopesheka. Kwenye wizara za kisekta pia, wizara za kisekta ni zile ambazo haziko chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maana ya mamlaka kama president institution. Kuna wizara chini ya ofisi ya Rais, na kuna wizara chini ya makamu wa rais, na kuna wizara chini ya ofisi ya waziri mkuu. Hizo ni central ministries, kwa maana ya kwamba functions zake zinagusa pia wizara nyingine. Lakini kuna wizara za kisekta ambazo labda nizungumzie madini, kilimo, elimu na kadhalika. Zote katika mwaka wa fedha nazo tumezikomiti kwa agizo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji pia wa sera dira ya maendeleo ya mpaka mwaka 2025, 2030, 2050, katika kuhakikisha kwamba kila fedha ambayo inazalishwa katika nchi hii ya walipa kodi wa Tanzania hawa ilete faida kwa makundi yote maalum ya wanawake, vijana na watoto ambao wanapata indirect kupitia hao, lakini pia familia. Inafanyika nini katika bajeti? Tukiipitisha pale bungeni, wizara hii naomba bajeti hii, wizara hii naomba bajeti. Manake fedha hizi haziombwi kwa ajili ya matumizi peke yake ya binafsi, inaenda kwa ajili ya miradi ya maendeleo na mipango ya maendeleo. Katika kufanya hivyo, lazima kila wizara tunataka kila quarterly, kila baada ya miezi minne, mara tatu kwa mwaka, watuletee rekodi ya fedha ambazo wamepewa kwenye budget, imezalisha ajira kiasi gani za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Za moja kwa moja ni zile zinazoenda mtu anaajirika, anachukua muda on a permanent basis. Lakini kuna zile ajira za muda za miaka miwili za kimkataba, na kuna ajira ambazo zinazaliwa kutokana na majukumu yanayofanyika. Kwa mfano miradi ya maendeleo, tunaweka maji pale sehemu fulani, inabidi sasa watu waombe kazi. Lakini pia kwenye Wizara ya Kilimo kwa mfano, nikienda Wizara ya Maji ni kwenye hiyo miradi watu wanapata ajira. Wizara ya Nishati ni kwenye miradi mikubwa ya maendeleo, kwa mfano kule Bomba, mradi wa Mwalimu Nyerere kwenye bwawa wameajiriwa Watanzania wengi. Ningeweza kukupa takwimu hapa, lakini kwa sababu tunajua nafungua kuanza tu. Lakini pia kwenye miradi yote mikubwa ya maendeleo iwe ya nini, SGR, lazima vijana waajiriwe wa Kitanzania. Na tumebana pia, tuna sheria ya kuratibu wageni wasije wakaingia kiholela mpaka kwenye biashara na maeneo mengine. Sasa hizi wizara zizalishe ajira, na Tunafanyiana tathmini kwa sababu target yetu sisi ni kufikia ajira milioni 8 kwa kipindi tulichoomba ridhaa wa Tanzania. Kwa rekodi ambayo nayo na kwa usimamizi unaofanya chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na utekelezaji wetu tunaofanya tuliojipanga kwa waheshimiwa mawaziri pamoja na wengine, Mheshimiwa Waziri wangu Joyce Ndalichako na wengine kwenye taasisi, tunahakikisha kwamba katika kila mwaka tunafikia target ya kuwa na ajira milioni 1.7 za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Sasa hiyo nianze tu hivyo kwa sababu ukiniruhusu hapa, kwa sababu mipango ni mingi na tafiti ni nyingi kwa kweli, labda ningejua kwenye maeneo ambayo, lakini nataka kuonyesha kwamba kijana ameshirikishwa kwa namna gani.
Ni mingi
Mojawapo pia hata ukienda kwenye maeneo ya siasa, wapo vijana.